Hello my good people, welcome back to the channel and this is your boy Peter from Ptash Motors Mombasa, na leo nimerudi na offer kali kali. Can you imagine a Daihatsu Move is going at around 1.1, that is a new registration, and today I have a KDK registration, 650cc engine capacity, white color, 2016 model with parking sensors. You can see the car is still in good condition. Imagine selling this unit at only 650. How much are you going to save if you buy this unit today and leave that new registration? And it is well maintained, checked and approved. Yani leo ndani ya nyumba nimejaza offers. Tell me where you can get a 2018 model, a Nissan Note new shape. I'm talking about this particular unit here. It's a KDM registration, believing it's a 2018 model. Asking price for this unit nataka 890. Ndio maana nimesema leo don't scroll, stay tuned. Naenda kuwapatia offer moto moto. I have more than 20 units. Tunaenda polepole nikiwaonyesha. Before I start, I want to remind you, if you are new here, kama wewe ni mgeni hapa, haujakuwa ukitizama hizi videos, make sure you subscribe so that at least when we post this update, you are updated and you don't miss anything. Billy, wameweza kupata picha nzuri ya hii gari eh? So that we can continue, si ndio? Nimesema price yake ni ngapi? Only 890. Super clean, original paint, accident free, kila kitu bahari yake. Unanunua hii gari unaondoka. Look at that shoe. Eh, kiatu ni tafi. Nyingine nishasema 650 tukisonga. Gari ya Uber inaingia kwa Uber fresh bila wasiwasi. Tutaanza kwa nyuma because of the sunlight, tukisonga mbele, tukisonga mbele na kila kitu ikiwa ni bahari yake. Vile vile na leo tuweki wa Kenya sana. Niko na Nissan Note moja moto sana hapa, inakuja mpaka na spoiler. Yaani gari inamaanisha ni nini? Ni sport. Kiatu ni tafi pia, KDK must be a 2016 model. Scratchless, dentless, original paint na kama imepaintiwa maybe kwa bumper. Imagine I'm selling this unit at only 830 and that price is still negotiable upon arrival. Who does that? 830, and of course upon arrival the price is still negotiable. As we move on, Billy, nataka tuingie hivi kwa mashimo mpaka tumalize, si ndio? Juu leo ni stock update. Look at this beautiful 1300cc engine capacity Toyota Vitz, well maintained. Mwenye gari alikuwa ni a lady. Amesafiri, ametoka nje kidogo, ameenda UK, amesema badala aache hii gari kuliwe na chumvi, ametuachia sisi. KDN must be a 2016 model. Gari nakwambia imetunzwa ndani, beautiful dark interior, onyeshe kwa haraka upesi. Imagine the price for this unit is only 1190, 1.190, and the price is negotiable. Kumbuka mpya saizi ni 1.4. So nikikupatia na 1190 itakuwa nimekupatia offer kali sana, si ndio? 1190 for this unit, 1300cc na kila kitu ikuwa ni bahari yake. Ya leo tunaziattack na nyuma because of the sunlight. Moving on to the next, we have this beautiful Toyota Fielder, black color, 1500cc, very low mileage, hybrid. Of course, it is checked and approved. Before we take these units, huwa tuko na mechanic wetu anaziangalia, anadunga ile machine, anahakikisha gari iko sawa. If you have 1.450 right now, you're going to walk away with this beautiful Toyota Fielder. It's a buy and drive. Ile kitu inahitaji ni driver na mafuta and you are good to go. Done and dusted. Billy, leo hatupotezi time. Tuende nalo, sio? We have a Mazda Demio petrol engine. Petrol engine Mazda Demio KDP, meaning this is a 2017 model. Attack it from behind. 2017 Mazda Demio. This is not your normal diesel engine. This is petrol engine. If I was to buy a Mazda Demio, I'll definitely go for a Mazda Demio that is petrol engine. Na ndio hii hapa tunaongelea. This is slightly used, ndio maana nitakupatia na price ya 1190, but of course the price is kustue, the price is negotiable upon arrival. Ni 1190, lakini vile vile ukifika bei tutaongea, sio? Nakumbuka niko na KDN petrol engine grey color, nitakupatia na price ya 1.1. So if you can't afford this one, I have an option for you. Talking of festive season, saizi tunahitaji gari ambazo ni 7 seater, na mbele yenyu tuko na Toyota Isis ambayo under the hood inakuja na 1800cc. The number plate is KDC, which I believe must be a 2013 2014 model. Gari ni 7 seater, beautiful unit, sparkling clean, scratchless, dentless, original paint, na bei pia ni sparkling clean. Nakupatia na bei gani? Only 1380, 1.380 unapata 7 seater safi kama nini? Safi kama wewe, si ndio? Tukisonga naona tuko na beautiful Toyota Fielder. Hii ni new shape eh. This is a new shape hybrid engine. Siku hizi tunaenda kwa hybrid by the way. Gari zote saizi ni kama ni hybrid. Ukiangalia Subaru, ukiangalia Mazda wameanza kuleta hizo hybrid. So tuzoee. Wale watu wa kusema oh, mimi sitaki gari hybrid, mtazoea juu hizo ndio gari ambazo zinaweza kuingia. So this is a KDE registration. Nikiangalia kwa mbali naona gari yenyewe ni safi. Gari yenyewe ni safi. Pengine ukuje na John atoe makosa, lakini kwangu mimi naona ni safi. Safi ile usafi yani. Ukiwa na 1450 vile vile unaweza kupata this beautiful. Na unacheki ni new shape. Hii ni shape ile ambayo ilianza 2016, 2017, 2018. Ni gari ambayo ni nzuri sana, very comfortable unit. 1450 is the price na kila kitu inakuwa ni bahari yake. Alafu sasa kuna wale wanasemanga mimi sipendi hii new shape, napenda ile old shape. Vile vile we got you. These are KCV registration, believing is a 2012 model, 1500 cc, white color, buy and drive. Hii nayo ilikuwanga ni ngoma hii, chuma hii, eh? Very hard body, eh? Hii nitakupatia na price ya 1150. 1150 only, and of course the price is negotiable upon arrival, and you have not had it all. This is the now offer of the day. Bill, if you can attack it from that side, we have this beautiful 8-seater Toyota Voxy. This is new shape. The registration is a KDC. KDC registration. The color looks amazing. It's an accident-free vehicle. Imagine price drop all the way from 1750 to 1480. Who does that? My goodness. Toyota Voxy new shape nakupatia na price ya 1480. Na bado hiyo 1480 ukisema pesa mafuta imeisha, tunafanya ile kitu na kila kitu inakuwa ni nini? Ni bahari yake. Hapa inaitwa Ptash Motors Mombasa. Ndio maana watu wana subscribe na wewe uko hapo bado huja subscribe. Look at this beautiful Toyota Axio. Tumesema ngoma ni ile ya kitambo. Toyota Axio, registration ni KCG, moto kama pasi. Nikiangalia inakuja na xenon light, iko na spacing ya fog lights. Yani gari ambayo ni nzuri sana. Under the hood inakuja na 1500 cc. The same engine utapata kwa Toyota Probox, the same engine utapata kwa Toyota Sienta, kwa Toyota Allion na zile Toyota Premium za 1500 cc. Gari nitakupatia na offer price ya 930. Na bado ukifika, my good friend, bado ukifika tunachota hiyo bei inaenda chini, inaenda chini na tunasema ni common mwananchi price. We Billy, hapa tuko na Toyota Spade tamu. Wow. This one is amazing. This is a KDP registration. KDP must be a 2017. Ukiangalia inakuja mpaka na eyesight, interior yake ni super. If you want pictures for this unit, by the way, text me on my WhatsApp, nitakuwekea picha and more details. The color fits both genders, si ndio? Hii ni ile wanaume kama unataka kujificha unachukua gari kama hii. Kwa sababu kuna color ukichukua watu wanajuanga ule ni Billy, ule ni nani. Hii color watu hawatajua, nadhani ni mwanamke lakini kumbe wewe ndio uko ndani. Nitakupatia na price ya 1150. You heard me right, 1150. And of course, upon arrival, the price is negotiable. 1500 cc. Now let's talk about this beautiful unit, talk of the town, the famous Honda Vezel. Registration ni KDM. Beautiful unit, black color. Of course, this color fits both gender, ladies and gentlemen. Price drop from 2.250 to 2.1. Na bado hiyo 2.1 ukifika, tunafanya ile kitu kama kawa kama dawa. You can attack this from behind. Is it possible, Billy? Wow. If you want an off-road machine, you can always opt in for this unit. A KCW registration, Nissan X-Trail old shape, moto kama pasi. By the way, hakuna gari inakuanga nzuri kama hii. Hata ile new shape wachana nayo. Look at that interior. Inakuja na semi leather seats. Moto kama pasi. Onyesha hapa cockpit. Fantastic. Look at that cockpit. Mileage only 110. My goodness, kama kuna gari napenda ni hii X-Trail ya kitambo. Gari ambayo ilikuwa nzuri sana, very powerful, iko juu, iko comfortable. Mazee, hii gari ni tamu. Show them from the front. Imagine with only 1380 you're going to walk away with this beautiful KCW registration. Just in case silver is not your color, we have this one for you. Black color KCZ, which I believe is a 2012-2013 model. Asking price only 1380. Imagine zinaendana base same, so you can decide whether you want black or you want the silver unit. Tuongee na mabazuu, watu ambao wanapenda performance, comfortability na mambo mengine zaidi. KDR registration Toyota Mark X, almost new. 2.4 cc engine capacity, white color, scratchless, dentless, original paint. Asking price for this unit 1999. That is almost 2M. Unaondoka na this beautiful Toyota Mark X. Hii haijaguzwa, ni buy and drive, almost new. 2M is the price. Na bado ukifika tunachota hiyo bei, si ndio? Now let's talk about this unit. Billy, I would appreciate if you can attack this from the front. If unaweza attack at this unit from the front. This is a Toyota Voxy new shape. Moto kama pasi, KDA registration, lakini sura nayo ni ya Vera Sidika, si ndio? Shape imeweza hapa, naona ni gari tamu tena zaidi. Imagine with only 1890, 1.89, you walk away with this beautiful Toyota Voxy. Sijui kama iko wazi Billy, tuonyeshe ndani tu kwa haraka. This unit is very very look at this, comes with power door. Look at those seats, fantastic. I love this particular unit. Price yake nimesema ni ngapi? Only. Nimesema ni ngapi? Only 1890. 1890 only. You walk away with this beautiful beautiful unit. Come Billy. What are you laughing about, Billy? Let me close this door. How do we do this? Let me see. Wow, amazing. Nimesema 1890 tukisonga. Justaki turudi nyuma, we have this beautiful, this is a Mazda CX-5 diesel engine, new shape, wa ini ya mabazu. Performance ya hii gari ni moto kama pasi, si ndio? KDN. Hiyo rangi nayo pia imeweza. Hii ukinipatia 2.5 only.
2.5. You're going to save a whopping 400,000 because the new one is going at around 3M. Na hii ni slightly used. Inakuja mpaka na headlamp washers, iko na xenon lights. Gari moto kama pasi. Nimesema 2.5 na bado ukifika tutaweza kubonga. Price drop. This is a Mercedes C180, right? C200, sorry, C200 KCQ. This color fits both gender, ladies and gentlemen. Hii price drop imeshuka from 1780 to 1650. Imagine from 1780 to 1650. Who does that? Let's attack it from behind because of the sunlight. Billy anasema hii jua nayo leo imeleta mambo yake, si ndio? So gari yenyewe ndio hiyo, tamu tena zaidi, original paint, accident free. If you want pictures, more details, please WhatsApp me. 1650. Ladies. Ladies umefikiwa hapa. Sasa hapa sijui nitasemaje. Gari ni kama imepigwa makeup. Gari yenyewe safi, gari yenyewe yavutia. KCS 2012 model 1500 cc. Ikiwa ni mtu unaingia mashambani, unataka gari ya bako kako comfortable, this is the unit you should go and buy. Wacha na watu wanakuambia oh, sijui Nissan nilifanya sijui nini, ilimkosea yeye, si wewe. Only 980 na bado ukifika the price is negotiable. Billy, you want us to talk about this Voxy, yeah? We have two units, huh? We have a Toyota Voxy KCX registration, original paint. Gari ilikuwa ni ya Muhindi. Niko na two units za Muhindi hapa. 8 seater nipatie 1380 only. 1.380 unaondoka na gari ambayo kuna mpaka spoiler, moto kama pasi, valvematic engine. Alafu njoo hapo uonyeshe gari nyingine hapa. Look at this unit. 7 seater 1800 cc Toyota Wish KBY, but an Asian owner. Previous owner alikuwa Asian, well maintained gari ambayo ilikuwa imejengwa mpaka parking. Yaani akiingia tu hivi yafunikwa, yaoshwa, yafunikwa. Na kupatia na price ya 890, original paint, accident free. We have some few units left. What do we have here? Attack it from behind, a Suzuki Swift. Sorry for that. Suzuki Swift hapa, moto kama pasi, KCZ nitakupatia na 720, 1300 cc. Na ni kazuri, kanakaa poa. Imagine only 720 na si lazima upay the full amount. You can give me around 600,000. Hiyo 120 nikupatie 2 or 3 good months, utafute polepole bila wasiwasi. If you can be in a position to zoom this unit, this is a Toyota Wish KCP, tuko na KCV pia imeenda kuoshwa. Nataka price ya 1150. Yeah, 1.150 unapata a clean KCP registration. KCV nitakupatia na 980, hiyo ni offer pia. 980 for a KCV and KCP nakupatia na 1150. Toyota Succeed KDE, eBay nimesikia bili kidogo amesema haja confirm na mdosi, nitakupatia na 1050. Na kama itashuka pia you can confirm with me ndio nijue kama nikushukisha ama nikupandisha, tutapandisha. But at the moment mimi nikiangalia value naipatia 1050. Then finally we are almost done. Have you talked about that Vitz, yeah? Hiyo Vitz naipenda sana. Pale tuko na Dyna, if you want a Dyna you can come for that one. Then hapa ile Dyna ni 1.9, si ndio? Yeah, the price was around 1.8 1.9. Hii Forester nimeshukisha bei from 2.6 to 2.35. KDC moto kama pasi, Jungle Green. Hii rangi nao ni ya thao. Ha? Hii rangi ni ya thao, my good friend. Nimesema price nakupatia na ngapi? Only 2.350, 2.350. Then we have a Toyota Harrier new shape. Sijui tuonyeshe, wacha nikafungia hapo, si ndio? Let me follow you because of these microphones of mine. They are very expensive, yeah? Sitaki uangushe. Angusha hizi mic manzee itakuwa ngoli, si ndio? Na tukiendelea kuenda hivi, nanyi wa Kenya pia mlike video, you share and at least a comment. You have a very beautiful Toyota Harrier here, new shape, KDB registration, which I believe is a 2014-2015 model. Gari ambayo ni nzuri tena zaidi nikiangalia, well maintained, accident free. The car is a buy and drive. If you're going to be the lucky owner of this unit, utaishi kunishukuru. Price yake ni 2.65 na bado ukifika tutafanya ile kitu kama kawa kama dawa. Toyota Harrier moto kama pasi. And having said that guys, that was it. Short and sweet. By any chance you have spotted any car that you may like, my number is always there, 0722229233. And until next time guys, see you better. Ciao.